Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen, na sasa umewadia ule wakati wa kuingia ndani ya jukwaa la afya. Kama unavyoona wageni wetu tayari wameshaingia ndani ya studio. Nilikueleza kwamba hii leo tunazungumza kuhusiana na afya ya meno ya watoto. Kwa hivyo iwapo una swali lolote limekuwa likikusumbua kuhusiana na afya ya meno ya mtoto wako, wakati ndio huu. Daktari ameshafika pale, muulize na hakika atakuwa na majibu sahihi ambayo yatakusaidia. Lakini pengine unajiuliza kwa nini tukaamua kuangazia afya ya meno ya watoto? Ni kwa sababu kila mwezi Februari ulimwengu unachukua mwezi huo kutoa hamasisho kwa wazazi na hata watoto wenyewe kupata kujua mengi kuhusiana na afya yao na mbinu gani ambazo wanaweza kutumia kuimarisha afya ya meno. Niwatambulishe tu tena wageni wangu. Pale pembeni yule ni Dr. Ruth Mungai wa Baraka Smiles. Hapa mtaalamu wa lishe Mike Winnington atatueleza mengi, manake meza yake leo meza imejaa sana. Tunajua watoto wanapenda kula vitu hapa na pale, kumbe kuna vitu vingine leo ndo nimejua kwamba hatustahili kuwapatia watoto, na kama tutawapatia tuwapatie kwa kiwango gani. Mike atatueleza hayo yote. Na pale kando kuna mtoto mrembo tu Lesi Neema Kigera. Yeye kabla tuje hapa alikuwa ananieleza vile ambavyo alipata matatizo ya meno na yale aliyoyapitia. Ndio maana akaamua mimi basi kupitia yale ambayo nimeyapitia nitakuwa balozi kuwaelimisha watoto wengine kuhusiana na afya ya meno. Kama unavyoona t-shirt yake pale imeandikwa I'm a
Healthy Smile Champion.
Healthy Smile Champion, sio eh?
Naam.
Neema, kwa nini wewe ni Healthy Smile Champion?
Mimi ni Healthy Smile Champion kwa sababu mimi huwa naambia watu kusugua meno vyao na pia unafaa kufunza wenzako kupiga mswaki meno zao.
Una miaka mingapi? Unasoma darasa la ngapi?
Mimi ninasoma kwa darasa la 4 na nina miaka 8.
Una miaka 8. Karibu sana ndani ya studio, na nina hakika kwamba ukitoka hapa watoto wengine pia watakuwa wamepata kujua mawili matatu kutoka kwako waweze kusaidiana. Daktari, nije kwako. Kwa nini ikatengwa kwamba mwezi huu watu watoe hamasisho kuhusiana na afya ya meno ya watoto? Manake watu wengi tu hawatilii maanani afya ya meno, wanasema huu ni mtoto, ana haja ya akisukutua tu mara moja yuko sawa. Kwa nini wazazi, watoto wenyewe wanastahili kuzingatia zaidi afya ya meno ya mtoto?
Asante sana Mwanahamisi.
Karibu.
Nina furaha sana kuwa hapa asubuhi ya leo. Jambo la watoto na afya njema ya meno ama ya mdomo kwa watoto, huu ni mjadala ambao watu wengi hawaongei kuhusu. Na tunakuta ya kwamba meno za watoto haziangaliwi. Wazazi wengi tuko kwa ule msimu, tuko wazazi ambao tuko very busy. Tunatoka tunaenda makazi, tunasahau kuangalia watoto wetu. Lakini tukikuja kuangalia meno za watoto wetu, especially wakiwa wachanga, tukihakikisha ya kwamba meno zao zinaangaliwa vile zinastahili, wale watoto watakuwa na meno zao zikiwa na afya njema katika maisha yao. Na ndio maana huu mwezi umetengwa ndio tuweze kuhamasisha haya mambo ya afya njema ya meno ya watoto.
Okay. Sasa pengine tuelezee tu kwa muktasari kidogo tu umuhimu wa meno ya mtoto. Manake tunajua kwamba mtoto atakapozaliwa anazaliwa bila meno, na akianza anaanza kupata yale wenyewe wanaita meno ya plastiki sijui, mpaka yanakuja anapata jino la kwanza ambalo mzazi anafurahi sana mtoto wake akipata meno kama yale.
Anafurahi.
Yanapoanza yanastahili kuchungwa namna gani mpaka yakija yakitoka, ikifika wakati wa kuyatoa yatolewe namna gani ili mtoto awe na tabasamu zuri ambalo litakuwa linapendeza.
Naam. Wacha nianze kusema hivi, utafiti umeonyesha ya kwamba watoto especially wa miaka 1 mpaka 5 wengi wanaonekana ya kwamba wako na hizo issues za meno. Either wako na magonjwa ama meno zao hazimei vile zinastahili. Na tunaona ya kwamba hizi meno zisipoangaliwa vile zinastahili, hawa watoto wasipopelekwa hospitalini ndio daktari aweze kuangalia hii meno wakati mtoto ako mchanga, hizi meno zinapata magonjwa.
Wakati tunaongea kuhusu meno, tunaongea kuhusu mdomo. Mdomo uko na meno, uko na ufizi na uko na ulimi.
Naam.
Yeah? So meno za mtoto zinaingia wakati mtoto ako mchanga, kuanzia miezi 6 ndio meno ya kwanza inaingia kwa mdomo. Akiendelea hivyo meno zinaenda zikimea zikimea mpaka wakati sasa anapata meno zake 20, sababu mtoto ako na meno 20. So hizi meno zisipoangaliwa katika uchanga ule wakati ambao inaingia kwa mdomo, unapata ya kwamba zinaanza kuharibika. So meno ni kiini muhimu sana kwa mdomo. Kidogo kichanga lakini muhimu sana, sababu huyu mtoto hizi meno zake zisipoangaliwa vile kunastahili, kukula ni shida. Kulala ni shida. Unakuta kama mtoto ako na shida ya meno, hakuli vile kunastahili, hata kuongea ni shida, especially wakati unakuta ya kwamba meno zinauma. Kama kuna uchungu ambayo inakuanga ni uchungu sana, ni uchungu ya meno. So ndio maana tunahamasisha na tunasema ya kwamba ni vizuri wazazi na sisi kwa jumla tuweze kujua vile tutaangalia hawa watoto meno zao kwa huu uchanga, ndio wakati wanapokuwa wakikua meno zao zikuwe zikiwa na afya bora.
Daktari, nikuulize, wewe umesomea udaktari na udaktari wa meno. Kitu gani kilikufanya ukaamua mimi nataka niende nishughulike na meno?
Aha, hiyo ni swali mzuri sana. Mimi wakati nilikuwa mchanga meno zangu zilikuwa mbaya sana.
Meno vile alivyo mazuri hivi sasa.
Yes. Nilikuwa meno zangu haziko kwa laini. So wakati nilikuwa nasoma, kuna daktari mmoja aliniangalia akaona meno zangu haziko kwa laini. So wakati nilikuwa nikismile nilikuwa najificha. Nilikuwa na smile kama najificha, confidence yangu ilikuwa chini sana. So akaniambia ya kwamba we ni msichana mrembo lakini meno zako haziko sawa. So akanipea ile tunaita braces, ile kulainisha meno. Akanisaidia nikafanya hiyo. So wakati nilifanya hiyo ndio nikajikuta ya kwamba nimerudi nikakuwa sawa sawa. So naweza kuongea mbele ya watu, na ndio nikafikiria, I think hii ni course nzuri ambayo mtu anaweza fanya ndio niweze kusaidia wengine. So mimi kwa apart from kuwa tu daktari, mimi ni mwanzilishi wa foundation inaitwa Smile Changers ambayo tunatumia kusomesha na kuhamasisha mambo ya healthy smile katika mashule, katika kanisani, na kama sasa tuko hapa ndio watu waelewe kujua, waweze kujua watafanya nini ili meno yao ikuwe sawa sawa, na sana sana watoto wachanga. Ndio maana tuko na Healthy Smile Champions ambao wamepitia, ni kama class tuko nayo, tunawafunza utafanya aje, utakula nini, utaona daktari lini, meno yako inastahili kuwa aje, ndio usijipate na haya magonjwa ambayo yanapata watoto ama watu wazima katika meno zao.
Daktari, unatuambia meno yako ulipokuwa mdogo hayakuwa sawa. Pengine ni kitu gani ambacho kilichangia meno yako hayakuwa katika ule mfumo uliokuwa unastahili kukua?
Mi nikiwa mtoto mdogo nilikuwa na uma kidole.
Unanyonya kidole.
Kunyonya kidole, inaitwa thumb sucking.
Naam.
So nilikuwa nanyonya kidole I think nikiwa nimelala. So hiyo ikafanya meno zangu zikuwe zimetoka kwa laini. So ningekuwa nikismile, unaona ni kama na smile automatically. Meno zangu zilikuwa nikifunga mdomo siwezi funga. Inakaa kama imefunguka wakati wote. So hiyo ndio ilikuwa inafanya nikuwe sina confidence kabisa. Lakini wakati nilipotengenezwa zikalainishwa nikakuwa sawa.
Okay. Sasa katika taaluma yako pengine ukiangalia ni matatizo gani makubwa ambayo yanakumba watoto kuhusiana na afya yao ya meno na kinywa kwa jumla?
Kama vile nimetaja, wakati tunaongea kuhusu meno, tunaongea kuhusu mdomo. Na mdomo uko na meno, uko na ufizi na uko na ulimi.
Naam.
So wakati mtu anakula chakula, kile chakula kikikaa kwa mdomo huwa kinashikana na bakteria ambazo ziko kwa mdomo, na hizi bakteria ziko kutusaidia kwa mate yako. Zikishikana zinatengeneza asidi ambayo inaanza kula meno. So ile meno inapata zile mashimo, zile ambazo tunaita cavities ama caries, inapata hizo decay. Ile ndio tunaita kuoza kwa meno. So meno ikioza, ukiangalia Wa muungo wa meno uko na ile tunaita dentin, enamel, dentin, then inaingia huko ndani. So wakati hiyo ugonjwa inaanza kuattack ile tunaita enamel. Then inaingia hapo ndani na attack ile tunaita dentin, then inaingia huko ndani kabisa. So ile ugonjwa ikishaanza, inaanzanga tunaita ka spot, kadogo, ka white.
Utakuta mtoto ana
Yes, mtoto anakuwa nako na hata sikia uchungu kwa ile stage. Ikiendelea sana sana inaanza kutengeneza kashimo, ka black kadogo. Then hata sikia hata kuwa na uchungu, lakini sometimes akikunywa maji anasikia baridi.
Sasa hiyo huwa imesababishwa na kutosafisha meno vizuri ama vipi?
Yes. Kutosafisha meno vizuri, uchafu kwa meno. Sababu watu husafisha meno ndio Mwanahamisi, lakini hawasafishi vile kuna stahili. Na leo tutaonesha vile kuna stahili kuosha meno, because tunasema kuosha meno ama kusafisha ama kusugua meno si kusugua tu. Kuna vile unastahili kusugua.
Okay. Na pengine kuna vyakula ambavyo tunakula vinasababisha mtu kuoza meno. Maanake tukiangalia hapa takwimu zinasema kwamba takriban watoto milioni 514 ulimwenguni wameoza meno.
Yeah. Wameoza meno.
Watoto hawa pengine kuna vyakula ambavyo wanakula. Nafikiri hilo nitakuja kwa Mike atueleze. Wewe ni mtaalamu wa lishe na pia unahusiana na lishe ya mama na mtoto. Kuna vyakula ambavyo watoto wanavipenda sana lakini ni hatari kwa meno yao, vinasababisha wao kuingia katika takwimu hizi za milioni 514 ambao wameoza meno ulimwenguni.
Hayo ni kweli. Huwa tunasema huwezi ongea kuhusu afya ya kinywa bila kuzungumza kuhusu lishe, na utapata baadhi ya vyakula tunayopea watoto wetu ndio sana sana huchangia hizi bakteria kuweza kukula zile vyakula, alafu baadaye zile tunaitanga byproducts ni zile acid daktari alikuwa anaongelea pale, inafanya inaanza kukula ile the outside protective covering ya meno, hiyo tunaitanga enamel. So hapo ukiangalia kwa meza yangu niko na baadhi ya vyakula, lakini hata kabla niongee kuhusu hizi, sana sana watu wengi hupenda kuongea kuhusu balanced diet. Na wakiongea kuhusu balanced diet watasema mambo na carbohydrate, protein na maybe vegetables. Lakini kuanzia leo nataka tubadilishe hayo. Tukiongea kuhusu balanced diet tunaongea kuhusu kikundi 7 kwa watoto, kikundi 10 kwa watu wazima. Kwa mfano, ukiangalia hapa vile nimepanga hizi vitu, hii ndio ile baadhi ya vyakula watu huita carbohydrates. Na ukiangalia sana sana chanzo ya yale bakteria zinapatikana kwa mdomo sana sana huchangiwa na hizi vyakula, kama mtoto wako ataweza ndazitaja.
Naomba uvitaje, manake nadhani kamera haitatuonyesha zaidi, ama ushike kimoja ukituonyesha, ukitutajia
Okay. Sawa sawa. So hii kikundi ya kwanza tunaita ile kikundi kwa lugha ya kimombo tunaita carbohydrate. Na hapo ndo tuko na vitu kama chapati kwa mfano kabisa, mchele, kuna mkate unaiona hapa, and then kuna popcorn, pasta, potato, mahindi, na pia hapa tukisiaga tunapata unga wa ugali.
wanazopenda sana watoto.
So hii ni ile baadhi ya ile kikundi kikubwa tunasema watoto wanafaa kule ili waweze kupata nguvu na ili waweze ku grow ama ku develop. Kikundi ya pili tunaita ile legumes and pulses. Hapa tuko na njugu, beans na nuts. Kwa mfano vitu kama pulses hapa ni kuna vitu kama ndengu, bahazi, kunde, zote zina katika kwa hii kikundi ya pili. Kikundi ya tatu ni mayai. Ukiangalia hapa kikundi ya nne tuko na nyama hapa, hapa pande nyingine tuko na kuku, but pia tuko na samaki. Ndio ile kikundi tunaita flesh. Then ukiangalia huku pande nyingine tuko na sasa hapa tuko na kategori mbili. Tuko na zile baadhi ya matunda tunasema ziko vitamin A rich, na pia kuna baadhi ya zile vegetable tunasema ziko na a lot of vitamin A. So hizo tunaziweka kwa kikundi kimoja. Then zile matunda zingine zenye sasa ukiangalia kala yake ndani, rangi yake ndani inafaa ikuwe yellow, orange ama red. Hizo ndo zina form vitamin A. Kama si hiyo color, kama kwa mfano ukiangalia banana ndio ni yellow nje, lakini ndani tukitoa ni creamish white. So hii ina fall under other vegetables. Sasa hapa tuko na vitu kama banana, grapes, apples, avocado, Alafu zile kikundi ingine ya other vegetables zenye si red ama si yellow ama si orange zina fall under other vegetables. Alafu tuko na kikundi tofauti kabisa yenye tunaita green leafy vegetables. So ukiangalia haya yote ni kikundi saba, lakini sasa tunasema kwa mtoto kila siku anafaa angalau jaribu umpatie kikundi 4 ili uzingatie lishe bora.
Okay.
Haya, sasa ningependa turudi kwa hii kikundi ya kwanza. So utapata sana sana hata mtoto kwa mfano ukimpatia nyama na hata nyama ibaki kwa meno ya hii, hata ile bakteria ikianza kuact on this meat haitakuwa ni ile madhara kubwa tukilinganisha kama mtoto maybe amekula chapati na imebaki kwa meno, but hatusemi watoto wafae kula hizi vyakula. So jambo la kwanza huwa tunasema kwa afya ya kinywa ya mtoto wako, make sure unafaa uzingatie usafi wa meno baada ya kutumia hizi vyakula.
Ya kula vyakula hivyo.
So immediately akishamaliza kula hizi vyakula, mtoto wako anafaa aoshe meno yake.
Sawa sawa, tutarudi kwako muda usiokuwa mrefu ili uweze kutueleza mengi tu kuhusiana na hivyo vyakula, na muhimu zaidi, mbali na vyakula hivyo ambavyo umesema ni carbohydrates ndo vinachangia zaidi. Je, kuna vyakula vingine? Maanake tunajua si watoto wengi ambao wanapenda kula hivyo, watakula pengine kidogo, lakini kuna vile ambavyo wanapenda, iwapo ni vitu vya sukari zaidi, ni peremende, ni soda. Je, hivyo vina madhara? Na atakapokula mtoto anastahili kufanya nini ili ahakikishe kwamba havidhuru afya ya meno yake? Tarejea muda usiokuwa mrefu na mengi zaidi, usende mbali.